Kuuliza watu kuhusiana na kazi unayotaka kufanya. Watu siku zote hawawezi, yani hawanaga ushauri wa maana. Yaani mtu ambaye hakusaidii, hajui shida zako, yeye anaweza tu kukukomentia kirahisi tu kwamba hizo kazi ni mbaya. Na nataka nisisitize hapo kwa sababu kuna wasichana wengi wamekwama kwa sababu na wao wanaambiwa hizi kazi za ndani ni mbaya. Lakini wewe ulijaribu kazi nyingine still ukaona hali ni mbaya zaidi, tena ukaanza kujiingiza kwenye madeni na hasara kubwa.
Mm.
Kwa hiyo hilo ndio somo kubwa nataka hapa wadada watoke nalo, ambao hawana kazi na wanatafuta mitaji.
Na wanatafuta mitaji.
Njia rahisi kabisa ya kupata mitaji sasa hivi kwenye hili soko letu ni kwenda kufanya hizi kazi za nyumbani, kwa sababu kazi za dukani, kwani mshahara ulikuwa shilingi ngapi?
100,000 tu.
Sasa 100,000 kisa tu ni dukani, labda kama una mpango wa kuimuibia mwenye duka, kwa sababu wengi wanaoopti kwenda madukani ni wadokozi, sio waaminifu. Sisemi ni wewe, lakini wengi unakuta anakubali mshahara wa 100,000, hapo hapo kuna nauli, labda kuna chakula,
Hapana, mwingine kodi.
kodi ya nyumba. Kwa nini usiibe?
Mm.
100,000 itawezaje kufanya hivyo vitu vyote? Kwa hiyo wengi wanaokimbizana na hizi kazi wanataka za madukani, walio wengi hawana uaminifu, kwa sababu ukipiga hesabu vizuri, kwa kweli hakuna mtu mwaminifu ambaye atashika hela za bosi kwenye biashara alafu mshahara wake ni 100,000, amepanga chumba, anahitaji kula, anahitaji nauli.
Ndio anahitaji kula, na bado kama mwingine ana familia inamtegemea kwa sababu ipo, wanajua ipo mjini pengine anatafuta.
Sio kweli? Hebu niambie. Kwa hiyo unakuta ni watu ambao wana ajenda ya udokozi, na hiyo huwa haina baraka. Unapoenda kuiba kitu cha mtu, jasho la mtu amelihangaikia kufungua biashara yake, alafu wewe unaanza kuchukua, kudokoa, hutengenezi baraka, unatengeneza laana. Usichukue laana kwenye biashara za watu. Kwa hiyo ukija kuangalia sasa kwenye kazi za nyumbani, sisi tunalipa hapa mshahara kuanzia 100,000 mpaka 500,000.
Ndio.
Hapo huna nauli, huna chakula, huna kodi.
Una kodi.
Hebu niambie, Huna nauli, hauna chakula, huna kodi ya nyumba.
Una chakula, una kodi.
Unavyoingia wewe pale ofisini, ni wewe kama wewe, utakula pale bure, unalala bure, na mwisho wa mwezi unapata hela. Kwa nini usipate mtaji?